Ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu wapendwa, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na njia ya kufikia ucha Mungu ni kutekeleza yale aliyotuamrisha na kujitenga na yale aliyotukataza. Ndugu zangu, awali napenda niseme au nianze hotuba yangu kwa kukwambia kuwa ikiwa utaulizwa kuhusu mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa utaulizwa au utaambiwa, hebu nielezee ni vipi alikuwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi katika maelezo au sifa utakazozitoa kumueleza mtume, moja, umueleze mtume kuwa alikuwa ni mtu masikini. Hii ilikuwa ni moja katika sifa zake. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam sio tajiri, ni maskini hasa, na imethibiti katika hadithi sahihi kwamba ulifika wakati mtume mpaka akawa anafunga jiwe kwenye tumbo lake ili kupunguza makali ya njaa, kwa maana muda mrefu hajala. Unadhani kuwa mtume alikuwa hana, yani hawezi kuupata utajiri? Hapana, kulikuwa kuna njia nyingi zinazomwezesha mtume kuupata utajiri au kuwa tajiri. Njia moja ni kuomba utajiri direct kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili mtume ameliashiria katika hadithi mbalimbali kwamba alikuwa ana uwezo wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe utajiri, na Allah angemkubalia akampa utajiri na akawa ni tajiri mkubwa tu. Bali pia kwa kutawakal kwa Allah alikuwa anaweza kuwaamuru watu matajiri wanaomzunguka ambao wamemkubali sana, anaweza kuwaamuru wampatie mali, aanzishe naye mabiashara, awe tajiri. Mtume alikuwa anazungukwa na watu wa aina mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamzunguka mtume walikuwa ni masahaba matajiri, wakiwemo Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Talha ibn Ubaidillah, Saad ibn Abi Waqqas, Zubair ibn al-Awwam. Hawa walikuwa ni masahaba matajiri mno, kiasi kwamba na wanamkubali sana mtume. Yani mtume angeliwaambia tu nipeni mamali yenu nianzishe biashara tofauti tofauti, wangelimpa bila ya khiana, na walikuwa radhi hata wao kubakia maskini, lakini hakufanya hivyo mtume. Kwa nini mtume alibakia katika hali hii? Na yeye mtume ndiyo mbora wa viumbe wote. Mtume ndiyo mbora wa manabii wote na mitume wote na sisi wote. Moja katika hikma zinazodhihiri kwa nini mtume alibakia katika umaskini tokea udogoni kwake, Allah alimjalia hivyo mpaka kaondoka duniani. Katika hikma ni kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka awe mwalimu wetu katika kila hali, yani atufundishe kwa maneno na kwa vitendo, yani awe mwalimu wetu. Allah anasema katika Qur'an, mtume ndiyo uswa, ndio kigezo chetu. Kwa hiyo mtume alitaka awe katika hali ambayo katika kila nyanja tumuige yeye, yani tumsome na tujifunze kutoka kwake katika mazingira yote. Maana yake nini? Maana yake ikiwa yeye mbora wa viumbe kabaki katika hali hii, basi asighururike mtu, asishughulike mtu na kujihisi mnyonge anapokuwa maskini au fakiri au hali yake ya kimaisha ni ngumu. Kwani yeye nani awe mnyonge?
Wakati mbora wa wanadamu wote hakuwa mnyonge, hakujisikia vibaya, na alijua tu kwamba dunia hii ni mahala tu pa kupita, tunaelekea kwenye maisha yenyewe hasa halisi ya kudumu. Kwa nini nimeanza hivi? Nimeanza hivi hotuba yangu kuiendea nukta muhimu sana ambayo nimeazimia katika kila sehemu nitakayosimama ndani ya kipindi hiki niwe nazungumza. Na nukta yenyewe ambayo ni muhimu na kila mmoja anatakiwa aiweke katika moyo wake, aihifadhi, aitendee kazi kila wakati, izunguke katika kichwa chake, katika fikra yake, ni suala la kukinai, kutosheka na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala hili ndugu zangu limekuwa gumu kwetu sisi watu wa sasa, tofauti na waliopita. Licha ya kuwa nimekutajieni kwamba Mtume alikuwa anazungukwa na masahaba matajiri, lakini Mtume alikuwa anazungukwa na masahaba maskini mno. Kulikuwa kuna masahaba ahlu sufa wanalala msikitini, yani hohe hahe, hata nguo hawamiliki. Zile nguo walovaa ni duni, hawamiliki nguo nyingine. Wakina Abu Huraira, Abu Dharri, Salman al-Farisi na wengineo wengi, na idadi kubwa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa maisha yao maskini ya kawaida. Matajiri walikuwa wachache sana, lakini hawakushughulika, hawakubabaika, walikuwa wanaishi maisha ya furaha tu, na akili yao yote ilikuwa ipo kwamba yani wanatafakari kwamba haya ni maisha ambayo yani sio maisha haya, hii ni sehemu ambayo sisi tunapita, tunatakiwa tuishi kwa kadri ya kwamba tuwe hai, basi tutafute riziki zetu, tuwe hai, tutekeleze yale mahitaji yetu ya msingi katika dunia, lakini maisha tumeandaliwa yako huko baada ya sisi kufufuliwa. Na hii ndio fikra anayotakiwa awe nayo mwanadamu, vinginevyo atajawa na tamaa. Na wallahi tamaa haimweki mtu mahala popote ila motoni. Ikiwa utakuwa matamaa hukinai, basi mahala pako utakapoangukia ni motoni, kwa sababu kwa tamaa utamshirikisha Allah. Watu wanaingia katika vyama vya mashaitani, wanamwacha Allah, wanaacha dini zao, wanartadi, wanamwabudia shetani ili wafanikiwe duniani. Watu wanaacha familia zao, wanatelekeza familia zao kwa sababu wanataka wafanikiwe duniani. Watu wanaua kwa sababu wanataka wafanikiwe kwa haraka duniani. Wanafanya mambo mengi tofauti tofauti, lengo mtu afanikiwe, apate wepesi katika maisha. Hajui kwamba haya si maisha ya kudumu, haya ni maisha ya muda. Tukadirie upewe miaka 200 hapa duniani uishi. Miaka 200 na katika mara moja tu, mara moja. Watu waliishi hapa duniani miaka mingi, lakini wameondoka. Mababu na mababu zetu wameondoka. Na sisi ambao tunajiona hivi sasa, utafika wakati sote tutakuwa hatupo, kitakuja kizazi kisichotujua. Maana si tu kwamba kitakuja kizazi kitakachosema baba yangu fulani na babu yangu fulani. Kama hivi sisi ambao hivi sasa tupo, mtu unaweza kumwambia hebu nitajie majina yako 10, basi atakutajia mimi naitwa Suleiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Uthman, mimi najua mpaka hapo. Au mwingine ataenda 5, mwingine ataenda 6. Aloandika basi anaweza akataja angalau 10, 15. Lakini asilimia kubwa kumwambia nitajie majina yako yapandishe juu 5 au 6 tu, hajui. Sasa utamuuliza mbona hujui babu zako ambao waliwazaa babu zako wakawazaa mpaka akazaliwa baba yako ukazaliwa wewe? Atakwambia si hajui. Hawajui hata jina. Na unaweza kuuliza ukoo mzima, kwani wewe babu wa 10 huko, babu yenu wa 10 ukoo mzima ukusanye, alikuwa nani? Hatumjui. Sasa hivyo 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 ndivyo utakavyotoweka wewe na kusahauliwa na wanadamu hapa katika ardhi. Basi kuna haja gani ya kupupia dunia hii na kuwa na tamaa za kupindukia?
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hii ni aya ya 6 ya sura Hud. Na kiumbe yoyote aliyepo ardhini, hakuna kiumbe yoyote aliyepo ardhini ila riziki zake zipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema riziki zimegawika katika makundi mawili. Kuna riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria, hiyo haibadiliki, wala hakuna mtu anaweza kuiumbisha, hiyo haibadiliki, itakujia tu vyovyote hivyo itapokuwa. Na kuna riziki ambayo imo ndani ya pirika zako, hiyo inaongezeka na inapungua. Nataka mwisho wa hotuba hii nizungumze jambo gani hupelekea riziki kuongezeka na jambo gani hupelekea riziki kupungua, lakini hilo unatakiwa ulizingatie. Kwa hiyo kuna riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakukadiria. Mtume anaeleza kwamba ndani ya tumbo la mama yako unapokuwepo, basi Allah subhanahu wa ta'ala hukadiria riziki yako, kuikadiria. Hii ni riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaikadiria itapatikana kwako. Kwa hiyo unapoishi katika dunia, unatakiwa wewe utafute pirika ambayo itakuingizia riziki. Usikae tu, ukikaa tu utasumbuka. Lakini wakati upo katika pirika zako, unaweza ukaiona riziki inakuja wala hujaifanyia pirika yoyote. Anaweza kutokea mtu tu akakupa pesa siku ambayo hujaitarajia, huna miadi. Ni riziki ambayo Allah kaikadiria tangu azali, tangu wewe hupo. Sasa kinachotakiwa ili tufahamiane vizuri ni kwamba uishi katika hii dunia, utafute riziki zako, fanya kazi yako unayoifanya. Wewe ni mvuvi, wewe ni dereva, wewe ni daktari, kazi yoyote ulionayo, tafuta ile kazi ambayo itakuwa ndiyo sababu ya wewe kupata riziki. Hicho ndicho Allah anachokitaka na ndicho tulichofundishwa. Lakini utapokuwa umo ndani ya pirika yako, usijawe na tamaa ukasema kwamba na mimi naona kila ninavyofanya maisha mazuri siyapati. Sababu kuna mtu anaweza akawa anafanya biashara, anafanya biashara, unafika wakati inagoma. Mimi mbona kila nikifanya biashara inagoma, kila nikifanya biashara inagoma, inakataa. Akifanya, subiri nielekee kwenye ufugaji, akifanya ufugaji nao unakataa, mara watu wanamuibia mifugo yake, mara inakufa. Na kila ninalofanya mimi halimu. Na maisha mazuri nayataka, maisha yangu ni magumu. Nimeshaiona njia rahisi hii hapa, naweza nikapata maisha mazuri, niibe, nifanye hivi. Sasa fikra hiyo ikikujia tu, basi ujue ni fikra ambayo inakuelekeza katika adhabu ya Allah. Unachotakiwa wewe, hata kama unafeli, si unafanya juhudi, basi huko kufeli Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria, anakutahini. Wakati unafanya juhudi unamuomba Allah, muhimu juhudi zako ziwe ni za halali tu, basi njia zako za kutafuta riziki ziwe za halali basi. Wakati njia zako za kutafuta riziki ni za halali, mitihani inayotokea ndani ya hizo pirika zako za kutafuta riziki ni mitihani ambayo wewe huwezi kuiepuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikadiria. Usitake njia za mkato ukataka upate mafanikio makubwa. Tosheka na hiko hiko unachokipata. Muombe Allah akuongezee riziki zako, mwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tosheka na hicho, usijawe na tamaa. Tamaa itakupeleka kuingia katika maasi na kukosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukosa rahma zake. Na baadhi ya vijana wanakuwa wanasumbuliwa na zile kauli za watu wengine. Kwa nini wewe humiliki kitu fulani, mwenzako anamiliki, wenzako wengi wanamiliki kitu fulani, kwa nini wewe humiliki? Naye anataka amiliki vitu vya fahari, mavazi mazuri au nyumba nzuri, simu nzuri, chombo kizuri, amiliki kila kinachopatikana na wenzake. Sasa hili humgharimu mtu mpaka akaingia katika njia zisizokuwa sahihi, akamshirikisha Allah, akafanya njia nyinginezo, akaingia katika mambo ya maasi, akaiba, kwa sababu anataka wepesi, anataka urahisi, bila ya kujali haramu, bila ya kujali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu jismin nabata min suhti fannaru aula bihi, kiwiliwili ambacho kimekuwa kwa haramu motoni tu, moto ndo stahiki yake. Mtu hajali halali wala hajali haramu, Ndio maana mambo mengi yanatukumba hivi sasa tunapomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa sisi ndo wezi. Na unaona sasa hivi vitu havikai, watu vijana wanahangaika. Ukiangalia sasa hivi vijana wanahangaika kwelikweli, wanaenda baharini, wanalima, wanapambana, na ndio jambo linalotakiwa. Lakini ajabu wale wale wengine ndo wanaoiba. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini wizi ukithiri na wakati njia za kutafuta riziki zipo? Mtu huyo huyo anafanya kazi, huyo huyo anaiba tena, anaonekana anaenda baharini huku anaiba. Kwa nini aibe? Kwa sababu hajakinai na kile anachokipata, anaona kidogo, anataka kikubwa. Ni kheri kulala na njaa nyumbani usiku na familia yako, au kula kitu duni kichache, lakini upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, usalimike mbele yake, kuliko kula kinono kizuri ukawa unaishi vizuri, lakini ukawa unaogelea kwenye mali ya haramu, chumo la haramu. Na chumo la haramu halitakasiki, kwa maana wewe unapotumia haramu umedhulumu, ni lazima urejeshe haramu, ndo toba yako. Toba yako ni kuirejesha tu ile haramu pale ulipoiba kwanza, halafu ndo urejee kwa Allah. Ile astaghfirullah wakati una mali ya watu ya haramu, iwe kiwanja, iwe umehodhi mali unaifanyia biashara, haiwezi kukubaliwa. Allah hawezi kupokea toba yako na istighfari yako kwanza mpaka urejeshe kile ulichokidhulumu. Kwa hiyo tutosheke na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amesema, laisa alghina an kathrati alarad walakinna alghina ghina an-nafs, utajiri si wingi wa mali. Mtu ukimwona anamiliki mamali wengi, unaweza ukamkuta mtu anamiliki mamali wengi lakini nafsi chafu. Huyo sio tajiri, huyo ni maskini wa kutupwa, na wala usimuombe Allah akujalie uwe kama yeye. Unaweza ukamkuta mtu ana pesa lakini ni bakhili, bado zile pesa alonazo pia anaona chache, bakhili kweli kweli, ibada zake zinazorota, hana miamala mizuri na Waislamu, hana muamala mzuri yeye na Mola wake. Huyu sio tajiri. Mtume anasema laisa alghina an kathrati alarad, utajiri si kuwa na mali nyingi, walakinna alghina ghina an-nafs, lakini utajiri wa kweli ni utajiri wa nafsi, kule kukinai. Ukiona umeruzukiwa kukinai, basi wewe ni tajiri mno kuliko hata yule mwenye mamali mengi ambaye hakinai. Kila siku anawaza kumiliki zaidi tu, kutoa anaona kama ndo anapoteza. Huyo umemshinda wewe kwa utajiri. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kad aflaha man aslama, ameshafanikiwa mbele ya Allah yule aliyeingia kwenye Uislamu kikweli, akamwabudia Allah, akamtii Allah subhanahu wa ta'ala kikweli. Lakini waruzika kafafa, na akaruzukiwa kukinai, kutosheka, akawa haombi ombi watu wala haibi, hadhulumu kitu cha mtu, anaridhika na kile kichache anachokipata. Waqanna'ahu Allahu bima atahu, na Allah akamkinaisha. Mtu ambaye kakinaishwa huyo kafanikiwa. Ukijiona tu mimi na kinai na nilicho nacho, basi wewe umefanikiwa. Vijana wanafanya mambo mengi, hasa vijana na watu wazima, lakini wengine watu wazima, wengine vijana, wengine wanafanya utapeli, wengine wanaingia kwenye udalali, wanadhulumu vitu vya watu, wanaiba, wengine mpaka wanafanyiwa vitendo vichafu. Muhimu yeye anataka apate kwa haraka, amiliki kwa haraka. Kwa hiyo tunacho nasihiana ni kwamba usione unyonge ikiwa wewe utakuwa maskini. Umaskini si unyonge. Aliishi katika hali hii mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishi katika hali yako hiyo hiyo ulionayo. Kula hicho hicho duni unachokula, lala kitanda chako hiko hiko duni unacholalia, ishi kwenye nyumba yako hiyo hiyo duni, wala yasikughururi maneno ya wanaosema kwa kukudhihaki, kukucheka, kukudharau, muda ambao wewe unatafuta na unapata cha halali. Jitahidi katika njia zako za kutafuta riziki, ushikamane na riziki ya halali. Basi hilo ndo hakikisha riziki yako ni ya halali, usije ukapeleka kwenye nyumba yako cha haramu. Kuna watu wanaiba kisha anapeleka nyumbani, na hii ni moja katika mambo ambayo hata dua zetu, mambo yetu yanakwama, dua zetu pia hazikubaliwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano wa mtu ambaye kasafiri safari ndefu, kisha yuko hoi, Anatia huruma, maguo machafu timtim, ash'ath aghbar, kajaa vumbi, manywele timtimu, anatia huruma. Mtume anasema ananyosha mikono yake juu, anamuomba Allah, anamuita ya Rabbi, ya Rabbi, anamuita Allah, anamlilia Allah, anaeleza shida zake, mtu ambaye anatia huruma. Lakini Mtume anasema huyo mtu mat'amuhu haram, kula yake ni haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu, fa anna yustajabu lahu. Mtume anasema mtu huyu kula yake ni haram, nguo zake ni haram, yani kinywaji chake ni haram, dua yake itakubaliwa vipi? Haiwezekani. Ikiwa nguo uliyoivaa ni kwa sababu ya pesa ulizozipata ni nazi za watu umeenda kuiba, au umetapeli kwa hadaa, au ni kutoka kwenye biashara yako ambayo ndani yake kuna mali ya dhulma. Ikiwa nguo uliyoivaa ni hiyo, kisha unasimama mbele ya Allah unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, atakukubalia nini Allah? Hakukubalii chochote. Ili akukubalie, kwanza ujitakase na haramu na ukinai. Masahaba wa Mtume na waliokuja baadaye na wema waliopita walikuwa wanaishi katika maisha duni, lakini walikinai. Kwa hiyo Allah Allah, tunahimizana suala la kukinai na kutosheka. Na wallahi leo tungelishikamana na nguzo hii ya kukinai, basi kusingelipatikana ufisadi, uharibifu huu unaopatikana hivi sasa, watu kuibiana, kudhulumiana, wakarejeshana nyuma, yasingelipatikana haya. Lakini haya yote yanapatikana kwa sababu ya kukinai. Huyu mwizi yeye hakinai, anaiba. Mwizi yule akishakamatwa anapelekwa polisi, polisi nao hawakinai, wanapokea rushwa, ili mradi kila mmoja hakinai katika nafasi yake. Kwa hiyo hakuna kinachoimarika na kwenda sawa katika jamii, kila kitu kinaenda kombo, jamii inakuwa inavurugika. Kwa hiyo miongoni mwa utajiri mkubwa ambao mtu anatakiwa autafute na ni kukinai, na ajue kwamba riziki yake ipo na kwamba riziki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipanga na hakuna ambaye anaweza kuiondosha. Sasa nilitangulia awali kusema kwamba riziki kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba riziki ziko katika aina mbili, zile ambazo ziko katika pirika zako zinazozidi na kupungua. Ni vipi mtu afanye ili riziki zake zizidi? Kama wewe una hamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidishe katika riziki zangu, mimi nafanya mambo yangu lakini magumu hayendi, sasa nifanye nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha njia za kufanya sisi ili riziki zetu ziwe nyepesi, tupate riziki zetu kwa wingi. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura Nuh, anasemaje? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah anasema, anamnukuu Nuh. Nuh anawaambia watu wake, mtakeni msamaha Mola wenu, yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkifanya hivi mkawa mnaleta istighfar, mnarejea kwa Mola wenu, Allah atakumiminieni mvua yenye baraka tena nyingi, atakuzidishieni mali, wayumdidukum bi amwali wa banini, atakupeni kizazi cha kheri, kizazi kikubwa, yani atakupeni neema. Kwa hiyo manake njia ya kwanza ili zibarikiwe kazi zetu, turuzukiwe kwa wingi, ni kwamba turejeni kwa Allah. Haya makosa tunayoyafanya turudini kwa Allah, tuleteni kwa wingi istighfar. Tunaposwali tuleteni istighfar, turejeeni kwa Allah wakati wote, tuwe tunarejea kwa Allah, tunamuomba Allah msamaha. Hiyo ndio njia ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man ahabba an yubsata lahu rizq, yule ambaye anapenda akunjuliwe riziki zake, riziki zake ziwe nyingi, wa an yunsa lahu fi atharihi, na vile vile abarikiwe katika umri wake, au atajwe kwa kheri baada ya kuondoka kwake, aache athari njema, umri wake uwe ni umri wa kheri anaoishi hapa duniani. Basi ikiwa mtu anataka haya, Mtume anasema afanye jambo hili, falyasil rahima. Ni moja katika njia Mtume ametoa, anasema na aunge undugu, asiwakate jamaa zake.
Asigombane na ndugu zake wakakatana, wakawa hawasemeshani, hawapatani, wana uhasama. Ndugu zake awe nao karibu, jamaa zake waungane. Basi akifanya hivi riziki zake zitakunjuliwa. Anasema Mtume, atabarikiwa katika umri wake, matendo ya kheri atawafikishwa kuyafanya ndani ya umri wake. Hii ni njia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Lakini ujumla wa haya yote ameyataja Allah katika suratul Talaq. Anasemaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na atakayemcha Allah, atakayemwogopa Allah, Allah atampa sehemu ya kupita, atampa wepesi kwenye sehemu yenye ugumu, na atamruzuku katika namna ambayo yeye hakutarajia. Kwa hiyo Allah anachokizungumza hapa ni kanuni ya ujumla kwamba ili riziki zako zinyooke, ili upate kingi katika riziki zako, basi umche Allah, yani ujiepushe na mambo ya haramu na ushikamane na mambo ya kheri. Basi ukiwa unafanya hili, basi endelea kufanya kazi yako hiyo hiyo unayofanya, hata kama itakuwa ni kazi inayoonekana ni kazi ya duni, lakini hakuna kazi duni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba mtu kule kuchoka tu, angalia hata fadhila za kule kutafuta halali, kule kuchoka tu mtu kwa kazi ya halali aliyoifanya. Mtu ambaye wewe unaona anafanya kazi duni akawa anachoka, unavyohisi wewe ni duni, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hiyo ni kazi kubwa yenye heshima na ni tukufu, ikiwa tu ni halali. Ndio maana Mtume anasema akilala mtu amechoka kutokana na kazi ya halali, basi yale madhambi yake madogo madogo hudondoshwa bila hata ya kumwomba Allah msamaha, kwa sababu yale machofu yake yanatokana na nini? Na kazi ya halali. Lakini usimuonee wivu mtu na ukaona kafaidi sana, ikiwa kama anaishi kwenye maisha ya kifahari, lakini huyo ni tapeli, anadhulumu mali za umma, ni mtu mbabaifu, fisadi. Usimuonee wivu. Au tajiri ambaye mali zake hazitumii katika kheri au anazimiliki katika njia isiyokuwa ya halali. Hivyo ulivyo ndivyo hivyo ambavyo unatakiwa uridhike. Endelea kutafuta riziki lakini katika njia ya halali. Tunasisitizana, tafuta riziki lakini katika njia ya halali. Kinai na unachotosheka, unachokipata tosheka na unachokipata. Usitafute huruma za watu baada ya kuingia kwenye tamaa ukafanya mambo ya ovyo, alafu ukatafuta huruma za watu. Ikiwa kama utaiba kisha upigwe ukamatwe, alafu watu wakuache kwanza upate adabu kifungoni, hawajakudhulumu. Hata kama kaka zako wamegoma, mimi siendi kumtoa kwa sababu kaiba ng'ombe wa watu. Usije ukasema wameniacha mkono kaka zangu, wamefanya sahihi na ndo wanavyotakiwa wafanye. Na ikiwa watakutetea kwamba kila ukifungwa wewe mwizi, waje wakutoe, maanake wanakusaidia katika maasi, wanakusupport katika hayo unayoyafanya. Hilo sasa ndo kosa wanalolifanya. Lazima uadabishwe kwanza. Ikiwa wao wanakataa wewe kuadabishwa na umeshafanya kosa, basi wao wanakosea, hicho wanachokifanya ndo makosa. Sahihi ni kwamba wewe wakuache uadabishwe, wakati wao wamethibitisha ni kweli umefanya kosa, iwe umeua, umefanya kosa lolote, umeiba, uache uadabishwe, ndo sahihi. Sio uache uzidi kuja kuvuruga watu katika jamii. Kwa hiyo tatizo kubwa linalotuathiri hasa vijana ni tamaa. Basi tamaa imezidi, hatukinai na tunachokipata, tunataka ufahari. Ya nini kutaka ufahari? Wewe ishi katika misingi ambayo Allah amekuamrisha kuishi, basi subiri maisha ya kifahari yaje wenyewe. Wakati unafanya halali, Allah anaweza kukukunjulia hapa duniani kwa namna ambayo wewe hujaitarajia, atakupa. Na ikiwa anaona wewe nsikupe hapa duniani, basi utaenda kuishi maisha ya kifahari ambayo ndio yenyewe hasa maisha ya kudumu ya akhera. Utaishi hayo milele katika furaha na hutohuzunika, na hakuna kuchakaa wala kuchoka wala kuhisi vibaya. Maisha hayo ni maisha ya furaha siku zote. Basi yasubirie hayo, ndo maisha ya fahari. Acha watu wakudhihaki, Waone wewe hujapata, wala isikuathiri kwamba mwenzako rika moja mliocheza pamoja kafanikiwa sana, wewe hujafanikiwa. Lisikuathiri hilo mpaka likakuingiza kwenye haramu, ukaiba vitu vya watu, ukapora vitu vya watu, ukadhulumu, au ukamshirikisha Allah, ukatamani hata ukaabudie sheitani, ukawa tayari kuacha dini yako utoke. Mwanamke wa Kiislamu anaolewa na mtu kafiri. Mwanamke Muislamu anaolewa na kafiri mzungu kwa sababu ana hela nyingi, basi anaitupa dini yake, baibui analitupa, shumbi analitupa, anakaa kichwa wazi, ndo kawa mzungu naye. Kwa nini kafata mume mzungu? Katupa dini kwa sababu ya tamaa, anataka kuendesha gari kubwa na yeye atambe mjini. Hili litakusaidia nini wewe wakati ni muda mchache tu utaondoka, unaokuja mbele huna muda. Ukishaondoka huko unakokwenda utatamani urudi. Hivi tunavyozungumza, kila ambaye tumemzika anaomba nafasi, yule ambaye hakufanya vizuri anaomba nafasi ya kurudi, anatamani angelikuwa kama sisi, lakini hakuna tena nafasi ya kurudi. Wewe ambaye unayo nafasi hivi sasa ya kufanya vizuri ili usije ukajuta utakapofukiwa, fanya vizuri sasa. Acha kubabaika na kuhadaika na anga hili la dunia na mvuto wa dunia. Kwa hiyo hizi starehe za dunia zitakuwepo na zitaendelea kuwepo, lakini wewe utaondoka. Umri wa dunia haukusubiri wewe, wakati unaendelea na kila zuri, kila linalong'aa linakuja. Zizuie tamaa zako za mwili, zuia tamaa za kila aina. Mwabudie Allah na muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakupa riziki yako katika hilo ambalo unaliendea mbio katika harakati zako na pirika zako. Angalia mathalan, kuna hekaya ambayo wanachuoni, tumalizie kwa hili hekaya ambayo inasimuliwa na watu ni kwamba huko nyuma kulikuwa kuna mtu ambaye anafanya kazi kwa bwana wake. Alipokuwa anafanya kazi siku zote, miaka na miaka anafanya kazi, anamtumikia vizuri. Basi siku moja alichelewa, alitaakhar kwenda kwa bwana wake. Alipochelewa yule bwana wake kabla hajafika aliudhika, kwa nini kachelewa na hajanipa taarifa? Basi akasema labda huenda hajaridhika na mshahara ninaomlipa, akija nitamuongezea. Na kweli alipokuja akamuongezea. Siku nyingine, siku zikapita, siku moja hajaja kabisa, siku nzima kumtumikia bwana wake. Sema yule bwana sasa akahamaki, akakasirika. Ingawa huyu ni mtu mzuri mwadilifu, lakini siku hiyo alikasirika, kwa nini hajaja? Maana kama mshahara ni mdogo, si bora aniambie tu kwa nini hajaja. Sasa kuanzia leo nampunguzia mshahara. Kama alidhani nitamzidishia kama ile mara ya kwanza, safari hii nampunguzia. Lakini yule bwana alipokuja akapunguziwa mshahara, alipopewa mshahara wake ni pungufu, alishukuru kama alivyoshukuru mara ya kwanza alipopewa mshahara wake ukiwa umezidishwa. Mara ya kwanza alizidishiwa kwa sababu kachelewa, mara hii amepunguziwa kwa sababu hakuja. Siku zote akashukuru na akamshukuru sana. Sasa yule bwana wake akamuuliza, kwa nini unashukuru sana? Akamwambia, ndiyo nashukuru. Nashukuru kwa sababu naona Allah Subhanahu wa Ta'ala ananipatia kwa ukamilifu kile alichonikadiria. Mara ya kwanza nilipochelewa ukaniongezea mshahara, kilichonichelewesha ni kwamba kwenye nyumba yangu alizaliwa mtoto mpya, ndio kilichonichelewesha. Sasa nilipokuja nimeongezewa mshahara, nikajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniongezea ziada kwa sababu ya hiki kiumbe kilichokuja. Mara ya pili ambayo hivi sasa umenipunguzia mshahara wangu, kilichonifanya sikuja mpaka wewe ukanipunguzia mshahara, ukasema kuanzia leo nitapokea mshahara huu, ni kwamba nimefiliwa na mtu wangu wa karibu ambaye namhudumia, ni katika watu ninaowasimamia huduma zao, kula, kila kitu. Sasa kilipopungua hiki, uliponipunguzia, nikajua Allah kapunguza hiki kwa sababu yule kaondoka. Hiki kilikuwa ni fungu la yule ambaye nilikuwa namhudumia. Kwa hiyo ninachoshukuru ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ananikadiria kwa ukamilifu riziki yake na hanipunyi. Na hivi ndivyo ilivyo. Ukiona siku hiyo umefanya kazi ambayo kila siku unapata shilingi 10,000, siku hiyo umepata shilingi 500, basi hicho ndicho alichokukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usibabaike ukahuzunika ukaona Allah kakutelekeza. Ukiona siku nyingine umezidishiwa, Allah kakukadiria hivyo.
Muhimu tunachokumbushana ni kwamba watu wafanye juhudi, lakini watafute riziki za halali. Hakika maneno kuhusu hili yako mengi kwenye hadithi za Mtume na akwali za ulama ambao wanatushajihisha kuhusu suala la kukinai, lakini muda ndo hautoshi, ila kubwa mtu akae kwenye nafsi yake, yeye aambie familia yake, watoto wake, aseme nao kwamba wanangu, kinaini. Kukinai ni jambo kubwa, hata furaha za nyumbani zinapatikana. Furaha ya nyumba ni kukinai tu basi, hata kama kinachopatikana ni kidogo. Hata furaha ya ndoa ni kukinai tu, akikinai baba, akikinai mama, basi furaha inapatikana. Tamaa huvunja kila kitu. Tamaa inavunja ndoa, tamaa inavunja koo, tamaa inavunja urafiki, tamaa inavunja mahusiano ya kila namna, inaleta chuki katika jamii. Tamaa inawabomoa watu na kuwatawanya. Kwa hiyo ni juu yetu kuwa na subra na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika na kile kichache tunachokipata. Tunamwomba Allah aturuzuku mioyo ya kukinai na atuongezee, atukunjulie katika riziki zetu.